Alaikum. Mgumile. Mbona hiyo imekuwa na wateja wengi? Ndio kwao. Hivi hapa ni kwao kweli hapa? Jamani, baada ya kuwa tumepata mafundisho tofauti tofauti, kwanza ni washukuru wachungaji waliotangulia, Mchungaji Mwambenja na Mchungaji Mwashinga, wamefanya mambo mazuri sana. Yaani kambi linaanza yani kwa nguvu, halijaanza kizembe wala kinyonge. Tunawahurumia na tunawasikitikia, tunawapa pole wale ambao hawajaja kwenye makambi, au tunawapa pole. Lakini naombeni muendelee kuwapigia simu. Mwambenja amesema waambieni Mwambenja na vitu ambavyo ninyi hamjui. Mwashinga naye ana vitu hamvijui. Hata mimi na vitu hamvijui.
Amina.
Na ndio nataka tuanze sasa.
Amina sana.
Sasa jana wale mliokuja wakati wa ufunguzi tumesema fungu linasema tutakwenda na vijana wetu na watoto wetu na wake zetu na waume zetu na ng'ombe zetu na kondoo zetu na kuku zetu. Swali, tunaenda wapi?
Mbinguni.
Kufanya nini?
Iko la
Unajua unaweza kusema tunaenda ila hujui unaenda wapi. Halafu swali, unafikaje huko?
atakuja Yesu kutuchukua.
Kwa hiyo vyote hivyo lazima tuviweke sawa katika kambi hili.
Amina.
Pokeeni salamu kutoka kwa viongozi wetu wa conference. Yaani naposema viongozi namaanisha mwenyekiti, katibu na treasurer. Halafu tunaongeza na wafanyakazi wote wa pale conference. Sasa leo nataka tuwekane sawa. Tuwekane sawa. Kichwa cha somo kinasema mkutano wa vibanda umekujaje? Kwenye mkutano umekujaje? Usije ukaniambia nimepanda bodaboda. Simaanishi hicho. Wala usije ukaniambia nimekuja na guta. Umekujaje? Kwanza mkutano wa vibanda ni nini? Hilo lazima pia tulijadili kidogo ili tuwekane sawa, ili tunapoendelea tuendelee tukiwa tumejua tumekuja kwa ajili ya nini. Mkutano wa vibanda, kitabu cha Mambo ya Walawi sura 23. Unajua mara nyingi sana haya mambo huwa ni kukumbushana, kwa sababu kila mwaka tunakutana. Sasa lazima tujikumbushe. Usifikiri utasomewa mafungu mapya ambayo hujawahi kuyasikia, ni yale yale, ila yameletwa kwa njia tofauti. Mambo ya Walawi sura ya 23 mstari wa 33 hadi wa 36. Naomba uwe mwepesi kufungua Biblia na nitasoma mwenyewe, wewe unifuate. Ehe. Dada, wewe Biblia iko wapi? Una. Kaka wa vyombo, Biblia. Alafu mmekaa juani. Sasa hivyo vyombo navyo mvitafutie utaratibu vifunikwe, maana jua na hivyo vitu havitaendana na upepo na vumbi. Vitafutie namna ya kufunikwa ili tusije tukapata hasara.
Amina.
Walawi sura 23 mstari wa 33 hadi 36, Biblia inasomeka. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli waambie, siku ya 15 ya mwezi wa saba ni sikukuu ya vibanda, muda wa siku 7 kwa Bwana. Siku ngapi? 7. Siku ya kwanza kutakuwa na kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Mstari wa 36. Mtamsongezea Bwana sadaka kwa moto siku 7. Siku ya 8 kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtamsongezea Bwana sadaka kwa moto. Ni mkutano wa makini huu, msifanye kazi yoyote ya utumishi.
Amen.
Hili ni agizo. Mkutano wa makambi kwa siku 7, Bwana ameagiza usifanye kazi yoyote ya utumishi.
Maana yake ni kwamba kazi zote lazima zisimame. Kwa nini zisimame? Yuko Mungu ambaye anataka aabudiwe. Na ndio fungu lililo linatuambia wakati Musa anaenda kuomba ruhusa kwa Farao, alisema Bwana anataka tukamfanyie sikukuu, tukamfanyie ibada. Na wakati tunaenda kumfanyia ibada, kila kitu kinasimama.
Amina.
Mwambie mwenzako, umesimamisha vyote au kuna vingine bado vinaendelea? Kama kuna kitu bado kinaendelea, mwambie bado hujafika kwenye ibada. Kwa hiyo shughuli zote lazima zisimame tunapokuja kwenye mkutano wa makini. Na unajua neno linasema msifanye kazi yoyote ya utumishi. Neno linalotumika pale kama linavyoandikwa pale kwa lugha iliyotumika, neno hili hili ndilo lililotumika kwenye amri ya 4.
Amina.
Pale ambapo Biblia inasema siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Pastor Mwambeje, usifanye kazi yoyote.
Amina kama.
Ndio neno linalotumika lile lile, kwamba tunapofika kwenye mkutano wa makini, shughuli zote zisimame za kuzalisha, kazi yote ya utumishi isifanyike. Kwa nini? Yuko Mungu anayehitaji kuabudiwa.
Amina.
Usifanye kazi yoyote. Kwa hiyo lazima mgodi ufungwe kwa muda ili dhahabu ziendelee kujizalisha.
Amina.
Duka lazima lifungwe kwa muda ili linapofunguliwa Mungu ameandaa wateja. Bustani lazima isimame kwa muda ili endelee kutunzwa na Mungu. Kila kitu kinasimama kwa muda wa siku ngapi? 7, ili Mungu aabudiwe. Sifanye kazi yote ya utumishi. Biblia inasema huu ni mkutano wa makini. Mkutano wa namna gani? Neno makini linamaanisha nini? Sasa bahati nzuri na walimu, Pastor Mwashinga hapa mwalimu, Mwambenja mwalimu, labda na mchungaji mwenzangu hata naye anaweza kuwa na kaualimu. Mimi kaualimu hapa akapo. Neno makini, ukisikia neno makini unaelewa nini? Neno makini, anasema ni mkutano wa makini. Nini maana ya neno makini? Sikiliza. Neno makini kama linavyotafsiriwa kwa lugha ya Kiingereza, neno linalotumika pale ni neno solemn. Mkutano wa makini. Sasa neno hili solemn linamaanisha maneno yafuatayo. Lenyewe neno solemn au sacred ndio maneno yanayotumika pale. Maana yake kwamba ni mkutano ambao unafanyika kwa sherehe. Wenyewe tu nature ya mkutano huu ni sherehe. Kwa hiyo hatutegemei mtu ambaye anakunja uso kwenye sherehe.
Amina sana.
Nikikukuta umekunja uso, lazima nikuwekee alama ya swali. Maana tuko kwenye sherehe. Watu kwenye sherehe wanakunja uso.
Ah,
Sherehe watu wanachangamka, wanafurahi.
ndio.
Na hasa unapokuwa mbele za Bwana halafu huna hatia na yeye. Na nitakwambia hatia inaweza kusababisha ukunje uso. Uliofanya kwa sherehe. Ni mkutano wa ibada. Na kutafsiria tu lile neno solemn kama linavyotumika pale. Mkutano ambao ni wa kutuliza moyo. Huu mkutano huu ukija hapa lazima moyo utulizwe.
Amina.
Mkutano wa kutuliza moyo. Lakini ni mkutano mzito. Neno hilo linamaanisha ni mkutano mzito. Mkutano wa uchaji Mungu.
Amina.
Ni mkutano wa heshima. Kule kwetu, kwa lugha ya kwetu, kwenye Biblia ya kwetu, Pale Biblia inaposema ni mkutano wa makini huu, inasema hivi, ni koraniro ry'agahebuza. Sasa tafsiri. Kuna mtu anatafsiri hapo? Nimenena kwa lugha. Aha, ngoja niende kwa Wanyakyusa maana nimesikia hapa wako wengi. Ni rukomano lukulumba fijo. Tafsiri hiyo.
Lukomano olwikemo.
Ha?
Lukomano lwikemo, yaani mkutano mtakatifu.
Na mzee anazidi kunena kwa lugha. Nimesema tafsiri kwa Kiswahili waelewe maana ya rukomano lukulumba fijo. Weka kwa Kiswahili.
Mkutano mkubwa sana.
Mkutano mkubwa sana, mzito, sio mkutano wa kawaida. Wewe unapokuja kwenye mkutano kama huu, yako mambo ya kufanya. Ndio maana nimekuuliza umekujaje? Unapokuja kwenye mkutano kama huu, kwa mujibu wa roho ya unabii, yako maelekezo ambayo Ellen G. White ameyaandika ambayo yanapaswa kufuatwa kabla mtu hajaja kwenye mkutano huu. Nayo ni kama ifuatavyo. Kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5, kurasa 162. Ellen G. White anasema mikutano yetu ya makambi imeanza kupoteza maana yake.
Kweli.
Imeanza kupoteza maana yake kwa maana ya kwamba imeshushwa thamani, imeanza kupoteza hadhi, kwa hiyo inachukuliwa kirahisi rahisi. Na ndio maana watangaza, jamani kuna mkutano wa makambi, yani mtu wala hana habari. Unajua kuna wasabato wengine wako wanaendelea na shughuli. Na usishangae kuna wasabato wako shimoni.
Ndio. Ndio.
Na wametangaziwa kabisa kuna mkutano wa makambi. Maana yake hauna nguvu kwao. Kwao sio kitu, hauna thamani. Wakati ambapo walipaswa wawe hapa.
Amen.
Mungu yuko hapa. Kinachoufanya mkutano uwe tofauti, kwanza, miongoni mwa mikutano ambayo Mungu anashuka mwenyewe, mkutano huu.
Amina.
Kwa lazima uelewe kwamba hapa Mungu yupo.
Amina.
Yaani mubashara. Na amekuja kupokea ibada.
Amina.
Amekuja hasa utakapofanya mambo fulani nitakayoyaeleza baadaye.
Amen.
Yuko hapa. Sasa watu wameacha Mungu yuko hapa, wenyewe wako kule. Nategemea nini? Kwa hiyo wameushusha hadhi. Na kama ulikuwa na mpango wa kutokuja kesho, jichunge. Badala ya kutokuja kesho, kawaambie wenzako ambao hawajaja kwamba jamani, kule kimenuka. Mungu yupo. Mkutano wa makini. Kwa hiyo Ellen G. White anaandika anasema, nalionyeshwa kuwa baadhi ya mikutano yetu ya makambi ikiadhimishwa tofauti, ikiwa na maana kinyume kabisa na vile Mungu alivyoikusudia iwe.
Amen.
Sasa hivi mikutano ya makambi inaadhimisha tofauti, kinyume na vile Mungu alivyoikusudia iwe. Na ndio maana mtu anaweza kuja kwenye makambi anatoka kama alivyokuja. Kwa nini? Ameadhimisha tofauti.
Amen.
Sikiliza. Mkutano huu wa makini, Ellen G. White anautolea maelekezo jinsi unapaswa kuandaliwa. Moja, anatupatia fungu la Yakobo sura ya 4. Yakobo sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 10.
Amina.
Haya ni maelekezo ambayo Mungu anayatoa ili kusudi mikutano yetu iende sawa sawa na vile ilivyokusudiwa.
Amina.
Yakobo 4 mstari wa 8 hadi wa 10 nasoma, anasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Amina.
Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwa kwa kuomboleza na furaha yenu kuwa hamu. Jidhirini mbele za Bwana naye atawakuza. Sasa sikiliza. Kumbe kabla hujaja kwenye mkutano kama huu, kuna mambo ya kufanya. Kuna matayarisho. Na haya matayarisho yanapaswa yafanyike nyumbani kwako na familia yako kabla hujaja.
Amina.
Ni yapi hayo? Anasema Mkaribie Mungu. Tunamkaribiaje? Sikiliza Ellen G. White anavyoelezea haya mambo. Kabla hujaja kwenye mkutano wa makini kama huu, yafuatayo yanapaswa kufanyika. Utakaso usiokuwa wa kawaida. Utakaso usio wa kawaida lazima utangulie kabla mtu hajaja hapa. Unafanyikaje? Sikiliza. Hapa nakusomea dondoo kutoka Shuhuda kwa Kanisa Gombo la 5 ukurasa 163. Anasema hivi: wakati wa matayarisho ya mkutano, kila mtu binafsi ajichunguze moyo wake kwa makini mbele za Mungu. Mkutano ni wa makini, na wewe kabla hujaja unapaswa kujichunguza kwa namna gani?
Kwa makini.
Kwa makini. Mbele za nani? Mbele za Mungu. Aha. Anasemaje? Kama kumekuwapo na fikra mbaya, kutokuelewana au ugomvi katika familia, vinafaa viwe ni vitu vya kwanza katika matayarisho. Kuungamiana kila mtu na mwenzake, kuomba pamoja na kuombeana. Aha. Sasa sikiliza. Familia, tunapotaka kutokea mbele za mkutano kama huu,
Ndio.
mashauri yanayotolewa lazima tuitane, baba na mama na watoto. Jamani, tunaenda kukutana na Mungu. Tunaenda kukutana na nani?
Na Mungu.
Si tumesema Mungu yuko hapa?
Ndio.
Kama tunaenda kukutana na Mungu, je, hapa katikati tumepitaje? Mwaka mzima tumepitaje? Hakuna siku ambayo umemtazama mwenzako vibaya kwa mwaka mzima. Hakuna siku ambayo umemjibu tofauti. Okay, kama ipo, imepitaje? Imeishaje yani? Sikiliza, katika ndoa wakati mwingine katika ndoa kuna siku ambayo unaweza mkajibishana vibaya. Mkajibishana vibaya. Huenda ni baba amechelewa kurudi. Halo?
Yes.
Hata wewe mama tunakumbuka siku fulani baba alichelewa kurudi. Na alipochelewa kurudi akapiga hodi, alafu kanyamaza. Kimya. Mama fulani nifungulie. Kimya. Jamani mama fulani, hivi ni nini tena jamani? Mbona tunafanyiziana hivi? Kimya. Mama fulani nikija huko sasa na wewe kwa unanichosha, mtoto wa mwenzio unanichosha jamani. Yaani na mimi nimechoka jamani. Yaani nimekuwa mtu sasa wa kulinda, nimekuwa mlinzi sasa. Wako wanafungulia watu usiku wa saa 8. Yaani saa zote ulikuwa wapi mpaka saa hizi? Jamani fungua. Mimi nimechoka naenda kufungulia siku nyingine. Halafu we mama unafungua. Ukifungua sasa hivi we mama kwani nifanyeje? Nimechoka mwenzio, nimechoka. Kwa hiyo na unajua mwanaume akisema kwa hiyo, unajua kinachofuata? Usishangae vinaweza vikalia. Na vikilia, mmoja anageuka huku, mwingine anageuka huku, lakini kitanda ni kimoja. Halafu siku ya kwanza hakuna anayesalimia mwenzake. Kila mmoja akiamka anajua maisha yake yataendaje. Kipika chakula kinawekwa mezani, mtu anatembea. Na wewe ukija ukikuta chakula kiko mezani, njaa inauma, unatandika alafu unatembea. Alafu baadaye huwa inajiregulate yenyewe, inajitengenezaga tu.
Amina.
Wakati mwingine mchungaji anakuja hapa na wasalimia basi yani basi mnachangamka kidogo na hivi basi mchungaji anawaombea, hapo maisha yanaendelea. Ila ile dhambi hakuna aliyeungama kwa mwenzake. Mmekuja nayo mbele za Mungu kama hivi.
Amina.
Hilo ni tatizo. Unafikiri kwamba yani imepita tu, yani imefunikiwa tu. Haiendi hivyo. Biblia, Roho ya unabii inatuambia kabla hamjatokea lazima mkae pamoja, muungamiane, muombe pamoja na kuungamiana. Mama fulani, unakumbuka siku ile kulitokea hivi? Na mimi nakumbuka kulitokea hivi. Tuombe Mungu atusamehe, twende tukakutane naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo mnaungamiana. Lakini kama haitoshi, kwenye familia kuna unyanyasaji, wakati mwingine hata watoto.
Amina.
Mtoto Wakati mwingine anafanyiwa ndivyo sivyo. Mama mmoja mahali fulani alikuwa na binti yake mdogo tu hapo, na mama huyo hana nyumba kubwa. Unajua kuna nyumba zingine unaishi chumba ni hicho hicho, ndio sebule, ndio chumba cha kulala, sawa, kasoro bafu tu huwezi kuogea hapo, lakini ndio kila kitu. Nyumba hiyo kuipanga ni kazi. Sufuria liko hapo na chungu kiko hapo na nyonde, kila kitu kiko hapo na kitanda na kila kitu. Sasa siku moja ameweka, zamani kulikuwa na zile 500 za noti. Wangapi waliwahi kuzitumia za karatasi? Siku hizi tunatumia sarafu. Ameweka hapo sarafu, imekuja upepo umepeperusha, pa, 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 imedumbukia huko chini ya meza, ikaingia kwenye sufuria fulani huko, basi ikapotelea hapo. Mama anakuja, ehe, utaniambia vizuri, stare, utaniambia hela yangu iko wapi? Mama, mimi sijachukua. Utaniambia, utaniambia imeenda wapi? Hapo mtoto nimekukanya sana, wewe usikii siku nyingi, sijui una tabia namna gani mwana, mtoto wa ajabu, una laana kabisa wewe. Hela yangu utanipa. Mama, mimi sijachukua. Utanipa, utanipa, utanipa. Anaenda anachukua fimbo za kutosha. Mtoto anaanza kutandikwa. Analia, mama, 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 mimi sijachukua. Utaniambia vizuri, hela yangu utanipa. Mtoto huyu umezidi sana utundu na una tabia mbaya. Mtoto anachapa. Mama, mama, umeniwahi. Mama, mpaka majirani wanakuja. Mtoto anasema, jamani, mbona mama fulani kama haitoshi? Yaani anaona haitoshi, hizo fimbo alizotandika hazitoshi. Mafuta yataa kwenye mikono, kibiriti. Mtoto analia, analia, mtoto analia. Baadaye kama mama fulani, ni vipi? Mtoto amezidi sana huyu. Puzi sana, mtoto haelewi huyu. Nimefundisha, nimefundisha, haelewi huyu mtoto. Amezidi. Mtoto ameungua. Na unajua makovu ya moto huwa hayaishi haraka. Basi mtu anapelekwa hospitali, mtoto wa watu ameonewa, hajafanya chochote. Baadaye, baada ya muda fulani, mama anafanya usafi hapo ndani, anakuta ile noti ya 500 iko huko chini ya sufuria. Wala hamwambii mtoto, mwanangu njoo tukae, njoo tu, hata aliye na machozi, mwanangu nilikuonea mwanangu, kwako naomba unisamee, naomba unisamee, nilidhani umechukua, naomba unisamee. Wala hafanyi hivyo, anapotezea. Halafu anakuja kukutana na Mungu kwenye mkutano kama huu. Haikubaliki,
Amina Baba.
haikubaliki. Ukitaka uelewe hii kitu, kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 23, Biblia inasomeka. Sikiliza. Mathayo sura ya 23, sura ya 5 mstari wa 23. Anasema hivi, Mathayo 5 mstari wa 23. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukakumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha rudi uitoe sadaka yako. Hivyo ndivyo Biblia inasema.
Amina.
Kwa hiyo huwezi kukatiza, unakuja kwenye mkutano wa Mungu una kinyongo na mtu. Yaani umeenda umeshika Biblia inasema naenda kwenye makambi, jirani yako anasema hivi na huyu naye ni wale wale au ni kitu kingine? Hiyo ibada, mzee, mama, usipoangalia unatoka patupu.
Amina.
Biblia inasema unapokuja kwa ibada umeleta sadaka yako, kama ukigundua kuna mambo hayako sawa, inabidi kwanza una square matatizo yako. Umeenda kukutana na Mungu. Hatuendi kukutana naye hivi hivi. Yako hivi. Ezekiel sura 8 tunasoma mstari wa 14 na wa 16. Sikiliza. Ezekiel sura 8 mstari wa 14 hadi wa 16. Biblia inasomeka. Ezekiel 8:14 hadi 16. Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini. Na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi. Akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya?
Utaona machukizo, utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana. Ua wa ndani wa nyumba ya Bwana. Na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zinaelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Sasa hebu niambie. Anasema akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana. Ua, tunaelewa ugo, si ndio?
Ndio.
Wa ndani wa nyumba ya Bwana. Halafu katikati ya madhabahu na mlango, katikati watu wameketi 20 na ngapi? Kama 25 wamelipa hekalu kisogo. Hebu niambie hiyo picha unaionaje? Yaani inakaeje? Yaani uko ndani ya hekalu, si ndio? Katikati ya madhabahu na mlango watu wamekaa hapo katikati, wamelipa hekalu kisogo. Unalipaje hekalu kisogo na uko ndani ya hekalu? Unaiona hii kitu imekaje? Sikiliza. Ellen G. White akitoa maelezo ya hilo fungu anasema hivi. Sikiliza. Anasema hivi: kazi hiyo hiyo ya unyenyekevu ya kujichunguza moyo ni lazima pia iendelee ndani ya kanisa, kusudi kila aina ya tofauti na ubaguzi kati ya ndugu viweze kuwekwa kando kabla ya kutokea mbele za Bwana wakati wa mkutano wa mwaka. Anasema jitoe kwa ajili ya kazi hii kwa bidii na usipumzike mpaka imekamilika. Kwa maana ukija kwenye mkutano huu ukiwa na mashaka yako na manunguniko yako na ubishi wako, unawaleta malaika waovu ndani ya kambi na unabeba giza popote uendapo. Sikiliza, ukitaka kujua huyu mtu anabeba giza, wakati wa mkutano yeye hatulii. Yaani hatulii, ni kama vile haimuhusu. Yaani hiyo sio biashara yake. Mwingine yaani kupika tu. Yaani amesubiri, yaani kama hakuja tu kwa sherehe ya kula tu chakula cha kimwili. Saa zote yeye yuko jikoni tu. Huyo hajaelewa amekuja kufanya nini. Kwenye mkutano wa makini kama huu, kila mtu lazima uhakikishe ume empty, yani umetoa, yani chombo kimebaki tupu ili kijazwe, ujaze. Lakini kibaya zaidi, ukileta hao malaika waovu ndani ya kambi, utasumbua wengi. Watu watakosa baraka kwa sababu yako. Kwa hiyo mkutano huu kimsingi tunaanza matayarisho nyumbani, tunahamia kanisani. Kwa sababu kanisani hapo kuna watu hawaelewani, kuna watu hawapatani, kuna watu wamedhulumiana, kuna watu wanadaiana, kuna watu hawatazamani vizuri. Sasa hamwezi kuja mbele za Bwana mkakutana na Bwana katika hali ya namna hiyo. Sikiliza, kuna wakati fulani wana wa Israeli, Musa aliwaambia mafundisho na maelekezo kutoka kwa Mungu, wakasema hivi, huyo Mungu anazungumza na wewe tu au na sisi tunapaswa kumsikiliza? Akasema ngoja nikamuulize. Baba, watoto wako wanatamani kufanya nini? Kukusikiliza mubashara. Unajua alimwambiaje? Kawaambie wajitakase siku ngapi? Waoge, wafue nguo zao, aliye na mke asimkaribie, na kadhalika na kadhalika. Siku ya tatu nitakuja. Ndugu yangu, unajua kilichotokea? Yaani Mungu aliposhuka kwenye ule mlima, kitendo tu cha kugusa mlima, kwanza mlima ukatoa moshi.
Wakasema hayo yamekuja. Aliposema sikiza Israeli, kabla hajamaliza neno Israeli, hakuna mtu alikuwa amesimama pale. Na unajua alikuwa anavaa kanzu. Anavaa kanzu. Alafu wanavyokimbia, mtu anakanyaga kanzu inamwangusha, anavingirika kama gunia. Kwa hiyo unaona kama ni mawe fulani yanavingirika hapo kwenye vumbi na vumbi linatimka. Mungu sio wa kawaida wa kukaribia vyovyote. Sikiliza, unapaswa kujitakasa. Fanya upatanisho na mwenzako, jitakase mbele za Mungu, fanya mambo yawe safi, halafu weka moyo wazi kwa ajili ya kupokea neno lake. Sasa tunakujaje? Moja, tumfanye upatanisho na utakaso, lakini kuna jambo lingine la msingi linalomfanya Mungu aje hapa. Naomba ulisikilize kwa makini hili, naomba ulisikilize kwa makini. Nasikitika sasa wengi hawapo. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 16 na wa 17. Naomba kama ulikuwa hujalisikiliza na kama kuna mtu amelala, mwamsheni. Yaani kwenye hili naomba kila mtu aamke na aniangalie.
Amina.
Na nihakikishe nikifanya hivi na kuona macho yako.
Amina.
Nikiona sioni macho yako na kuita. Yule pale vipi? Ameinama au nyuma yako mwenye nguo nyeupe? Anasoma Biblia? Ah, okay. Haya, na huyu mzee hapa, huyu hapa. Anasoma au amelala? Anatafakari. Mwambie amke anitazame. Maana nataka kusema maneno yanayosababisha kwa nini Mungu anakuja hapa. Na kwa nini wale walisema tutakwenda na ng'ombe zetu na kuku zetu na kondoo kwenda kumwabudu Mungu. Nataka kusoma kitu hapa. Kwa hiyo natamani kinapokisoma kila mtu akisikie. Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 16 na wa 17. Mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wangapi? Biblia mnazo? Mbona mzisomi sasa? Narudia. Mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wangapi? Wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda kama hii makambi, wala wasitokee mbele za Bwana mikono namna gani? Halo, umekujaje? Swali la, yani kichwa cha somo kinasema umekujaje kwenye mkutano wa makini? Umekujaje? Biblia inasema unapokuja baada ya kufanya utakaso huko nyumbani, kinachofuata unamletea nini Mungu? Maana yuko hapo kupokea. Usije mikono namna gani? Mitupu. Haikubaliki.
Amina.
Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Sikiliza. Ukija, naomba kila mtu amwangalie mwenzake kwamba ameamka yuko macho au amelala usingizi. Pastor mwangalie, mwambie yuko macho au amelala. Mwambie mwangalie huyu jamaa analala au yuko macho. Pastor Mashinga, angalia huyu dada yuko macho au naomba kila mtu aniangalie ili niwaambie kitu. Kuna ibada ambazo unaweza ukaenda ukaabudu na ukatoka bila kutoa sadaka na hakuna mtu anakuuliza swali. Jumatano ukija kuabudu usipotoa sadaka kuna mtu anakuuliza? Ijumaa ukija kuabudu usipotoa sadaka kuna mtu anakuuliza? Hata Sabato tu ya kawaida ya kila juma ukija kuabudu usipotoa sadaka kuna mtu anakuuliza swali? Sasa sikiliza, kwenye mkutano wa makambi kama huu usipotoa sadaka swali lazima tukuulize. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kutuambia kama umekosa kwa wiki moja, ukakosa kwa mwezi mmoja, huwezi kuwa umekosa kwa muda wa miezi 12. Huwezi.
Huwezi. Wewe miezi 12 hujapata? Hapo utakuwa unasema uongo. Na ndio maana Mungu anasema na wasitokee mikono namna gani? Mitupu. Yaani kwenye ibada ya makambi hakuna mtu anaruhusiwa kuabudu mikono mitupu. Mungu yuko hapa kupokea sadaka. Na anakuja hapa kwa sababu anajua amekubariki kwa mwaka mzima, haiwezekani hujabarikiwa. Haiwezekani. Na anasema utoe kwa kadiri ya vile alivyokubariki. Aha. Naomba unisikilize tena kitu kingine. Tunaposema kwamba utoe kwa kadiri ya Mungu alivyokubariki, sikiliza, kama ulivyobarikiwa lini? Kwa mfano, je, kama ulivyobarikiwa kwenye juma la makambi? Halo? Ni kama ulivyobarikiwa kwenye juma la makambi au juma moja kabla ya makambi? Ha? Ni kama ulivyobarikiwa kwa mwaka mzima. Mwambie mwenzako kama ulivyobarikiwa kwa mwaka mzima. Mbona umwambie? Aha, sasa kujua kwamba umebarikiwa kiasi gani, unafanya tu mahesabu. Yaani ni njia nyepesi tu. Ili ujue kwa mwaka mzima nimebarikiwa kiasi gani. Chukua mapato yako ya mwaka mzima yote, ndio utajua umebarikiwa kwa kiasi gani. Halo? Unajua ukijumlisha unashangaa hakuna mtu ambaye hapa ni wa maelfu. Kwa taarifa, wote ni malaki kwenda juu. Umebarikiwa kwa malaki au kwa mamilioni? Piga mahesabu, yani mapato ya mwaka mzima wewe unaangukia kwenye makumi, kwenye mamia, kwenye maelfu, kwenye malaki au kwenye mamilioni. Hivi unaona kwamba hapa hakuna mtu ambaye amebarikiwa chini ya malaki. Hakuna hata mmoja. Kwa hiyo ukishajua wewe unaangukia kwenye malaki, maana yake unapaswa kuleta malaki kwa kadiri Bwana alivyofanya nini? Alivyokupa. Muulize mwenzako, hivi unaelewa hiyo? Amejibuje? Ameziba naelewa au haelewi? Ameelewa? Kama umeelewa hayo, eli wewe ukiyatenda. Sikiliza, yani unatoa kwa kadiri ya Bwana alivyokupa kwa mwaka mzima. Sio wiki moja kabla ya kambi, wala sio mwezi mmoja kabla ya kambi. Kwa kadiri ya Bwana alivyokupa kwa mwaka mzima. Sasa unashangaa eti watu wanasema sijui. Wewe piga mahesabu. Hii ni kama ulivyobarikiwa kwa mwaka mzima. Kama ulibarikiwa kwa mamilioni, basi nataka utoe mamilioni. Kama ulibarikiwa kwa malaki, toa malaki. Kama ulibarikiwa kwa maelfu, ndio unaweza kutoa maelfu. Na kama ulibarikiwa kwa mamia, toa mamia. Ila nina hakika hakuna mtu amebarikiwa kwa mamia na anaishi. Ni maelfu, ni malaki, ni mamilioni. Sasa cha ajabu mimi kinanishinda ni hiki. Kinachonishinda mimi ni hiki. Na siku zote huwa nashangaa. Hivi umewahi kuona mtu anafunga ndoa? Wangapi wameona ndoa zikifungwa hapa? Kabla ya kufunga ndoa huwa wanafanyaje? Wanatoaga mahari. Mahari. Sasa mimi huwa nakaa najiuliza, hivi huyu mwanadamu anayetoa mahari, wakati mwingine anaambiwa lete ng'ombe ngapi? 30. Wewe 30 unatoa wewe? 30. Wanatoa 30. Lakini swali ni hili, wewe unayechukua ng'ombe 30 unampenda kumlipa mwanadamu, sawa? Unamlipa nani? Mwanadamu. Unasahau kumpa Mungu Aliyemuumba huyo mwanadamu naenda kumuoa.
Amina baba.
Hivi akili zimo? Muulize mwenzako, huwa zimo?
Sasa walinichaji wazazi sasa.
Huwa zimo. Yaani huwezi kuchukua ng'ombe 30 unapeleka kumpatia mtu ambaye si aliyemuumba mtu nayetaka kumuoa. Halafu huyo Mungu hujawahi kumpa hata moja. Akili zimo?
Azimu.
Sasa nikuulize wewe hapo, umewahi kumpa Mungu ng'ombe? Hata ng'ombe mmoja tu umewahi kumpa?
Labda kwa
Kwa kutambua kwamba huyu Mungu ndiye aliyeumba, nampa ng'ombe mmoja tu angalau. Kumpa tu, wala hawajasema sadaka, ukasema tu jamani, lakini kwa kweli huyu Mungu aliyeumba hizi ng'ombe, hebu nimpe tu. Yaani kumpa tu. Umewahi? Ila cha ajabu unaenda mbele ya binti wa watu, halafu mzazi anakuambia ng'ombe 30. Unaenda unahesabu ng'ombe 30 unampelekea. Mungu umewahi kumpa? Hapo zimo. Zimo.
Azimu.
Unaenda mbele ya binti wa watu, baba yake anakuambia milioni 7. Na unaenda unapiga, unahesabu kabisa, draw benki kabisa, unachukua kama ni cheki, unaenda unalipa milioni 7. Umewahi kumpatia Mungu milioni 1 tu, hata ya kusema mpe tu Mungu milioni aliyeniwezesha kuzipata? Umewahi kumpa? Hivi ninyi wanadamu, mbona ubongo wetu unakuwa kama unaganda wakati fulani? Yaani yeye aliyekupa humpi, ila mwanadamu akikuomba unampa. Mimi nimeshangaa watu wanaleta kadi ya harusi double 50,000. Nini? Double. Single 30,000. Na unaona mwanaume kabisa anajikunja 50,000 na hesabu na kabisa. Alafu akienda kule anakula sahani ya wali.
Hey.
Ndio imetoka.
Halo.
Lakini Mungu akisema jamani, sadaka ya kambi jamani, unashangaa mtu anakuambia sina kitu. Zimo. Na kuuliza zimo?
Samehe.
Hazimo.
Hamna. Tusamehe bure.
Sasa tungefikiria vile Mungu, Biblia inasema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Hivi unajua siku moja niliona mtu mmoja alikuwa analia, kuna clip moja ilirushwa, mtu analia machozi. Tajiri mmoja mkubwa. Naposema tajiri, mnaelewa matajiri?
Ndio.
Ameenda hospitali akawa na shida ya matatizo ya upumuaji, wakamwekea mitungi ya gesi.
Ndio.
Mitungi ya nini? Ya gesi.
Ya gesi.
Unatoka huo anaweka mwingine. Unatoka huo analeta mwingine. Baadaye akapona.
Amina ba.
Alipopona wakamletea bili ya gharama aliyotumia kwenye hiyo gesi.
Ndio.
Alipoangalia ile bili akaanza kulia, alilia, akalia, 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 akalia. Mzee wa watu akalia. Watu wakasema sasa huyu mzee analizwa na nini? Ina maana hiyo bili ni kubwa sana au? Wakamwacha akalia akamaliza. Alipomaliza, mzee, mbona unalia? Au bili ni kubwa tu? Akasema sikilizeni, nalia kwa sababu namshangaa Mungu. Namshangaa sana Mungu. Miaka yote 70 nimeishi navuta hewa bure, hajawahi kunichaji hata mia. Ila ninyi mtungi tu hapa nimekupumua tu siku ngapi? Yaani bili kubwa. Hivi huyu Mungu angenichaji ningelipa ngapi? Hebu jiulize wewe, kama Mungu angekuchaji ungelipa ngapi? Unaweza kulipia?
Amina.
Sasa mbona unashindwa kumpatia sadaka ya shukrani? Na unajua nilikuwa najaribu kufanya mahesabu madogo tu hapa. Kwa mfano, sikiliza, mahesabu madogo tu hapa nimefanya na ninaishia hapa hapa.
Ndio.
Kama tungekuwa tunamshukuru Mungu kila siku kwa kumpa shilingi 200. Mia ngapi?
200.
200 ambayo watu ukikuta imedondoka kwenye vumbi hapo huinami kuokota. Au kuna mtu anaweza kaokota ili tumshangae hapa mbele za watu. Yaani mtu kadondosha 200 hapo kwenye vumbi, unatembea unapiga teke unaona inang'aa, unasema ni 200, alafu unainama kuchukua, unaweka mfukoni. Na ukitaka kuweka mfukoni lazima kwanza uangalie huku na huku, maana watu watakushangaa. 200. Tungechukua shilingi 200 kila siku, tunasema Mungu asante, 200 kila siku kwa muda wa mwaka mzima. Tungepaswa turudishe sadaka ya shilingi 73,000.
Hiyo ni 200 ambayo haina thamani. 70 na ngapi? 73,000 tu. Wale ni hela kidogo sana hiyo ambayo kwa kweli hata ukikuta imedondoka huwezi kuokota. Shilingi 200. 73,000. Na kama tungesema Mungu asante kila siku, Mungu asante 100, ambayo kwa kweli 100 yenyewe kwa kweli nikikuona na uombe Mungu utakapoiokota nisikuone. 100 imedondoka hapo chini ukaiokota, lazima watu wakushangae. Haina thamani yoyote kwa sasa. Sijui kama nanunua kibiriti huenda, sijui. Ila kwa mtu kama wewe umevaa suti alafu unainama kuchukua 100, watu lazima wakushangae. Lakini kama tungemrudishia Mungu shilingi 100 kila siku, asante Mungu 100 ambayo haina thamani kwa kweli, tungetoa sadaka ya shilingi 36,500 kwa mwaka. Hiyo ndio ya chini kabisa ya maskini ambaye hana kitu, 100. Na kama basi tungeweza kufanya hivyo, wachungaji naomba mlifanyie kazi, mlifuatilie. Kama tungeweza kufanya hivyo, washiriki wetu wakaelewa maana ya kumshukuru Mungu kwa shilingi 200 kila siku, tukawa na hizo shilingi 73,000 kwa mwaka, kwa mtu mmoja kwa mwaka, alafu tukazidisha na idadi ya washiriki tulio nao ambao wanaweza kukaribia 30,000 hivi, maana yake tungekuwa tunakusanya sadaka ya kambi bilioni 2 milioni 1 na 190 milioni. Hizo tumewahi kuzifikia? Bilioni 2 na 190 milioni. Hizo hatujawahi kuzifikia. Lakini ndio hela ya chini tena kidogo. Halafu tuseme okay, watu wote ni maskini, hawajabarikiwa. Wanatoa 100 100 tu. Tungetoa shilingi 100, tukatoa 36,500 kila mtu, tukazidisha mara 30,000, tungekuwa tunazungumza habari ya bilioni 1 na 95 milioni. Hatujawahi kuifikia. Hatujawahi. Kwa hiyo ukiona hatufiki hapo, maana yake ni kwamba, ninapomalizia, maana yake ni kwamba hatumshukuru kabisa Mungu. Kuna watu hawafanyi chochote katika kitu kinachoitwa shukrani. Hawafanyi kabisa. Au tunaleta sadaka si kwa kadiri ya tulivyobarikiwa na Mungu. Ndio maana hatuwezi kufika huko. Lakini nakukumbusha, Mungu yuko hapa, anasubiri sadaka yako pia. Tutakwenda kumwabudu Mungu tukiwa na vijana wetu, tukiwa na watoto wetu na wazee wetu, ng'ombe zetu na kondoo zetu lazima ziweze kuhusishwa katika sadaka. Lazima tumwabudu Mungu. Sasa sitaki muulize mwenzako kwamba hivi wewe sadaka umeshaleta au hujaleta. Hiyo ni juu yake. Ila sikiliza, huu mkutano uruhusiwi kuja bila sadaka ya kambi. Mikutano mingine, ibada zingine haina shida, ila sio huu. Huu lazima tukuulize swali. Mwisho wa kunukuu. Mungu atubariki. Wangapi wamenielewa? Kwa hiyo kaangalie hata sadaka unayoleta. Inawezekana umeshaleta, lakini ukiangalia sio yenyewe. Unajua tunapozungumza habari ya sadaka ya kambi, inatakiwa kukaa kabisa familia. Jamani, yeye tunaenda kukutana na Mungu, tunampa nini? Sadaka unayotoa ni sadaka ambayo na wewe ukiangalia unaona ni sadaka kweli, sio yoyote. Kwa hiyo napenda kuwapatia chaji hiyo kwamba tunatoka hapa tunafunga ibada, tunaenda kula chakula. Nimesikia kuna kula kwenye makambi, tunakula, ila tunapokula kula ukiwa unatafakari, nimempa nini Bwana kwa ukarimu wake wote alionitendea. Kama mko ni baba na mama, mnaweza mkakaa mahali fulani mkasema, hivi baba, hivi tumetoa ngapi kwa kweli? Hii kama haijafika vigezo, naongeza sizipo. Bali uone, je, anaikubali? Angekuja kiongozi hapa, ungempa hiyo? Angekuja rais, ungempa hiyo sadaka uliyompa Mungu? Unajua ungetumia sadaka, ungetumia hela ambazo mpaka ungeenda kukopa uende. Hapa Samia tangazo tunasema nakuja kusalimia hapo Matondo, halafu nitakuja kwa mzee nani? Mkumbwa. Acha kulala usingizi.
Samia anakuja atakula kwa Mkumbwa. Wewe unafikiri utatumia shilingi ngapi? Sasa hizo unazofikiri ungetumia kwa Samia, umewahi kumpa Mungu? Ndio uelewe kwamba yani wakati mwingine huwa tunafanya vitu tu kwa namna fulani ambayo sio yenyewe. Jamani, Mungu atusaidie.
Amina.
Tufanye matengenezo katika makambi ya mwaka huu, tuanze kuelewa ni namna gani tunakuja mbele za Mungu. Mungu atubariki. Wangapi wanasema Mungu nisaidie? Kama kuna kitu hakijakaa sawa nikirekebishe. Lakini pia kama sadaka yangu haijakaa sawa, ninaahidi Mungu aniwezeshe kutoa sadaka inayoeleweka. Kama unasema hivyo, simama. Sasa tunataka kuomba. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele uishiye mbinguni, tumekuwa tukijifunza juu ya mkutano huu wa makini, mkutano ambao umesema wewe mwenyewe unakuja, na tunaamini hata sasa tunapoongea upo. Umekuja upokee ibada yetu, ibada ya neno, ibada ya maombi, ibada ya nyimbo, lakini unahitaji vitu ambavyo umetupatia kuwa sadaka inayothibitisha kwamba wewe ndiye mpaji. Inawezekana tumetoa sadaka lakini sio yenyewe, haina kiwango, haikidhi viwango vya mbinguni. Tunaomba utuguse, utuwezeshe kukutolea sadaka bora na sio bora sadaka. Tunapotoka kwenye mkutano huu, hata sisi tukigeuka nyuma tuseme kwa kweli tulifanya kitu ambacho ni cha kumpendeza Mungu. Ikiwa kuna mtu amekuja hapa hapatani na mwenzake, saidie kurekebisha. Tunatamani mkutano unapoisha, amani yako, baraka zako ziwe zimemiminika kwetu, na tutoke tukiwa tumebarikiwa na sio kulaniwa. Asante kwa sababu utakuwa nasi mchana huu. Tumeomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.